Samueli wa pili mlango wa 7 mstari wa 8 na wa 9 anasema, basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuwaandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Sikiliza hicho kipengele. Nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Bwana asifiwe. Tunahitimisha leo na pointi yetu ya kwanza ambayo inasema ombea jina lako au jina la unapotaka ushindi utokee. Kumbuka kichwa kinasema maeneo ya kuombea ili kupata ushindi. Tunazungumza juu ya maeneo ya kuombea ili kupata ushindi. Kumbuka tulipotoka katika kitabu cha Rumi mlango wa 8 mstari wa 37, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo mimi na wewe Mungu ameshatuweka kuwa washindi katika kila eneo. Na nimekwambia hata mahali ambapo unaona kama umeshindwa, hapo umeshinda, kwa sababu kesho yako ni njema. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa tunahitimisha leo pointi ya kwanza ya kuingia ya pili, ombea jina lako. Mungu anamwambia Daudi kwamba Daudi, nalikutoa katika kuandama kondoo. Maanake ulikuwa ukichunga kondoo, mimi Mungu nilikutoa huko. Kwa hiyo Daudi wakati anachunga kondoo, watu walimuona Daudi ni mtu wa kawaida kawaida. Anatumwa kuchunga kondoo, ni mtu kama aliyeshindwa kwenye familia. Daudi anatumwa kuchunga kondoo. Utakumbuka hata Samueli anavyoitwa kwenda kumuita Daudi kumpaka mafuta. Daudi kama alisahaulika, aliachwa kuwa mtoto wa mwisho. Wameitwa wote mpaka Samueli anauliza, hakuna mtoto mwingine hapa? Ndipo baba yake anasema yupo, lakini yuko anachunga kondoo. Baba yake anasema hamtaketi mpaka huyu kijana aje. Bwana asifiwe. Lakini wakati huo anaitwa, alionekana ni kama hayupo, kama ameshindwa. Yawezekana na wewe kuna mahali unapita, yawezekana unaitwa mwishoni mwishoni, mpaka watu wanauliza hakuna mfanyabiashara mwingine, yaani hakuna duka lingine lililobaki, tumeshaulizia duka hili na hili, hakuna, ni la nyongeza mwishoni mwishoni hivi, hakuna mchungaji mwingine aliyebaki. Ukiona mpaka anauliza hakuna mwingine, maanake anayeuliza sio baba, anayeuliza hapa ni mgeni. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Maanake familia imeshamsahau Daudi, yaani katika hesabu za kuwa kiongozi, hesabu za kuwa mfalme, Daudi kasahaulika na ukoo wake na familia yake kasahaulika, mpaka mgeni Nabii Samuel, hakuna mwingine. Ameuliza kwa sababu ndani yake anaona kuna mtu wa kumpaka mafuta. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, mahali popote ambapo umeonekana umesahaulika, atokee mtu wa kusema hivi, hakuna mtu mwingine kweli nyinyi? Hamna mtu mwingine yoyote wa kukava hii nafasi? Hamna mtu mwingine yoyote wa kusimama hapa? Watasema tunakumbuka, inawezekana fulani ndio anaitwa. Ukiitwa kupakwa hayo mafuta, watasema tulikuwa wapi kumchagua huyu baba? Tulikuwa wapi kumchagua huyu mama? Tungemchaguaga mapema, tumechelewa. Na Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Ndipo Mungu anamwambia Daudi, nimekutoa huko, lakini nitakufanyia jina kuu. Hebu sema jina kuu. Sema tena jina kuu. Na Mungu anasema nitakufanyia jina kuu, alafu anasema kama majina ya wakuu walioko duniani. Kwa hiyo unaweza ukaangalia majina ya wakuu walioko duniani ambao ukiingia kwenye mtandao ukakuta tu jina lake, watu wote wanafuatilia hilo jina. Na Mungu anasema nitakufanyia jina kuu. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu akukufanyie jina kuu katika kila eneo, kama ni muombaji, kama ni mhubiri, kama ni mfanyabiashara, kama vyovyote vile ulivyo, Mungu akufanyie jina kuu katika jina la Yesu. Na Biblia inasema baada ya hapo Mungu anasema kilichonifanya nikufanyie jina kuu ni kwamba nimepita nikawakatilia mbali adui zako. Kumbuka kule tulipotoka nilikuambia adui akitaka kuvuruga, kukuharibu, anachafua jina lako.
Na Mungu akitaka kufanyia mambo mazuri, mambo mema, analisafisha jina lako, anazuia jina lako lisipotezwe. Na Mungu anamwambia Daudi, nimetangulia nikawakatilia mbali adui zako ili nikufanyie jina kuu. Maanake kuna namna ambavyo adui zetu wakiendelea kukaa mahali fulani, jina lako halitakuwa kuu, watakuwa wanafuta tu hayo majina. Jina lako linatajwa kwenye kikao, wanasema basi kikao kijacho tunampitisha, tumeshampitisha katika eneo la kwanza katika vikao na kata. Ninamuomba Mungu katika jina la Yesu Kristo, Mungu awakatilie mbali adui zako wanaozuia jina lako kuwa kuu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo tunapoombea majina sio kitu cha mzaha, ni kitu cha kuomba na kuomba na kuomba. Ndiyo maana Abrahamu na Sarai walibadilishiwa majina. Ili Abrahamu aje kuwa na jina kuu, alibadilishiwa jina. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 17 mstari wa 5, halafu mstari wa 15 mpaka 16. Mwanzo 17, kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 17 mstari wa 5, halafu mstari wa 16 mpaka 17. Mwanzo 17 mstari wa 5, halafu mstari wa 15 mpaka 16. Alikuwa anaitwa Abrahamu, halafu mke wake alikuwa anaitwa Sarai. Abrahamu hana mtoto, Sarai hana mtoto. Abrahamu ni mume wa Sarai, Sarai ni mke wa Abrahamu, anajulikana kwenye ukoo wake kwa kawaida. Lakini Mungu anapokuja anataka kumfanyia jina kuu, anamwambia sikiliza, kuanzia leo hautaitwa tena Abrahamu, utaitwa Ibrahimu. Maanake katika Ibrahimu ni baba wa mataifa mengi. Bwana asifiwe. Alikuwa na majina mawili, lakini jina moja ni la kawaida, jina la pili ni baba wa mataifa mengi. Huyu ni Sarai, ni wa kawaida. Jina lake la pili ni Sara. Sara ni mama wa mataifa mengi. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, hata kama una jina kwenye ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho, uwe kuna jina ambalo wanakuita, ambalo wewe ni mtu mkuu katika jina la Yesu. Usije ukatoka hapo ukaanza kwenda kuambia kuanzia leo siitwi hivi, wewe baki kuna hilo jina linalokuita, lakini libadilishe kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu Abrahamu alikuwa haitwi Ibrahim na watu wakimzunguka Ibrahim, Ibrahim. Hili jina akapewa na Mungu kwamba ni Ibrahim. Hata kama anamuita Abrahamu njoo, atakuja, lakini rohoni anajua Mungu ananifahamu kwamba mimi ni Ibrahim. Wakati huu mnaniita Abrahamu, sina mtoto, lakini Mungu ameshaniita Ibrahim kwa sababu ni baba wa mataifa mengi. Wakati ambapo Ibrahim anatazamishwa nyota za mbinguni, anaambiwa ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Wanadamu wengine wote hawajaziona nyota za mbinguni. Wao wakizitazama nyota za mbinguni wanaona ni kitu cha kawaida, lakini Ibrahim anaona watoto katika mbingu katika jina la Yesu. Mungu akusaidie uanze kuona tofauti na wengine, hata kama wengine wanaona kawaida, lakini Mungu akupe namna ya kuona wewe ulivyo katika vitu vya kawaida, katika vitu vinavyokuzunguka, katika hiyo biashara, katika hayo masomo, katika hiyo ndoa, katika hiyo elimu. Wewe uanze kuona tofauti na wengine, na usiwalazimishe wengine kuona watoto kwenye nyota. Kwao hizo ni nyota, lakini kwa Ibrahimu kwake ni watoto wake, ni kama mchanga wa bahari. Bwana asifiwe. Na ndivyo ilivyokuwa. Hawa watu Mungu anawaambia maneno hayo ni wazee, miaka 90, miaka 80, miaka imeenda. Sikiliza, Mungu anapotaka kukufanyia jina kuu, usiangalie umri wako. Hata kama unakaribia kustaafu, usiangalie umri wako. Mungu bado ana nafasi ya kukufanyia jina kuu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ni kukubaliana na Mungu kuliko kukubaliana na wanadamu. Wanadamu mpaka waje wamzoee Abrahamu kuwa ni Ibrahim, sio leo. Hata kama kwa jamani, mimi naitwa Ibrahim, kuna sometimes wakati mwingine watajisahau, watamwita Abrahamu, ataitika kwao, lakini anajua kwenye ulimwengu wa roho mimi ni baba wa mataifa mengi. Haleluya, haleluya. Sasa cheki, tusogee mbele kidogo. Unamkumbuka mtu anaitwa Yakobo? Mwanzo 35 mstari wa 10 na kuendelea. Mwanzo 35. Unaweza kupata muda wa kusoma hata mlango mzima unapata nafasi katika kitabu cha Mwanzo 35. Bila shaka kuna mtu anaitwa Yakobo. Yakobo akabadilishiwa jina akaitwa Israeli. Yakobo ni mtu wa kawaida sana, lakini Israeli ni mtu mwingine. Israeli ni taifa, Yakobo ni mtu. Bwana asifiwe. Ndio maana huwa tunaomba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli.
Mungu akusaidie katika ulimwengu wa roho. Kama kuna jina Mungu anataka kukupa jina kuu, uitwe hivyo. Haleluya, haleluya. Alibadilishiwa. Nasikiliza, kuna mahali Yakobo akaanza kushindana mieleka na malaika. Unajua malaika yawezekana alikuja duniani mara nyingi tu kwa watu mbalimbali, lakini hakuwahi kukutana na mtu kama Yakobo. Alipokutana na Yakobo anajua ni mtu wa kawaida kawaida, wakashindana wakashindana mieleka. Sio kuona mpaka malaika anaomba uzuru. Yakobo, niache niende, niache niende. Anamwambia sikiliza, maadamu umekuja kukutana na mimi hapa, sikuachi mpaka unibariki. Malaika mwenye asema hapana, wewe sasa sio Yakobo, wewe umeshindana na Mungu na wanadamu, umeshinda. Bwana asifiwe. Na pamoja na maneno yote ya malaika, Yakobo alipiga malaika uvungu wa paja lake. Malaika alipiga Yakobo uvungu wa paja lake. Maana yake kwenye paja hapa kwa chini, malaika ilibidi ampige Yakobo, ndipo Yakobo amwachie. Kwa nini unamwachia huyu Mungu wakati hajakupiga popote? Hujapigwa kwa kiwango hicho. Yakobo pamoja na kupigwa uvungu wa paja amemng'ang'ania. Okay, of course anaondoka tu anachechemea, anaenda anachechemea, uvungu wa paja unauma. Wanamkuta Yakobo ghafla anatembea anachechemea. Wanamuuliza Yakobo, mbona unachechemea? Anasema hata kama anachechemea, lakini nina baraka za Mungu aliye hai. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, hata kama utatembea kwa kuchechemea, lakini ndani yako ziwepo baraka za Mungu aliye hai katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baraka za Mungu haziendani na kutembea vizuri tu. Tunaweza tukaanza kutembea huku tunachechemea, lakini ndio tayari tumeshabarikiwa. Unaweza ukatuona tunachechemea ukatuita Yakobo, lakini kuchechemea kwetu dakika hiyo tayari ni Israeli, ni taifa la Mungu aliye hai. Kama hawatatuona sasa, watupe miaka michache ijayo, watupe vizazi vijavyo, tutasikia watu wakiimba kwamba huyu ni Mungu wa Israeli, maanake ni Mungu wa mataifa. Na ndio maana Israeli hawali uvungu wa paja, ule mshipa katika paja hata leo. Kwa nini? Yakobo alitenguliwa uvungu wa paja. Kwa hiyo wao wakichinja kama ni mnyama, ule mshipa kwenye paja hawali. Bwana asifiwe. Hata Wamasai umeona kitu hiki? Kwa hiyo hawa nao wamekuwa connected tu na wale majamaa. Bwana Simon alipokutana na Yesu alipewa jina jipya na kuleta kwenye agano jipya. Simon alipokutana na Yesu alimuita jina jipya. Yohana mlango wa kwanza 40 mpaka 42, Mathayo 16:15 mpaka 19. Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 40 mpaka 42 na Mathayo 16, Mathayo 16 mstari wa 15 mpaka mstari wa 19. Huyu Simeon ametoka nyumbani, anaitwa Simeon. Anakutana na Yesu, anaitwa Simeon. Yesu akamtazama akasema, wewe Simeon hautaitwa Simeon, wewe ni Kefa, wewe ni Petro, wewe ni jiwe. Bwana asifiwe. Ambia hautaitwa tena Simeon, jina lako kuanzia leo, yaani ulipokutana na mimi Yesu, kuanzia leo wewe ni Kefa. Kefa maana yake ni Petro. Sema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akasema Simeon, Petro, yani wewe sio mwili na damu vilivyokufunulia hivi, ni roho wa Mungu. Afu akasema tena hivi, wewe kuanzia leo nalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu. Kumbuka mwamba alianza kusema Yesu zamani. Mnanielewa kanisa? Tangu alipokutana na Yesu ni jiwe, ni mwamba. Jina lake lilimletea ufunuo kutokana na jina. Bwana asifiwe. Tangu alipokutana na Yesu ni mwamba, yeye ni jiwe. Ufunuo ulikuja kwenye jina. Kwa hiyo wakati mwingine jina lako linaweza likakuletea ufunuo. Jaribu kufikiri mtu anaitwa Suara, anaitwa Sikujua. Unajua, nasikia ndani yangu nikupe mfano wa mtu mmoja alikuwa anaitwa Nabali. Nabali alikuwa mpumbavu mpaka mke wake anasema mfalme msamehe, msamehe. Tena sema asamehe mume wake, anasema kama lilivyo jina lake Nabali na upumbavu wanao.
Upumbavu ulifuata jina. Ase kurupuka kwenye Biblia, kila jina unalolikuta kwenye Biblia uita mtoto. Baadaye unaweza kuona upumbavu unaofuatafuata, unamfuatafuata. Mimi nilikuwa mkali sana toka nikiwa mdogo. Nilikuwa mkali sana toka nikiwa mdogo. Nakumbuka mpaka marehemu bibi aliwahi kusema siku moja, ili neno sitalisahau. Akasema, hey, zaa wako tuone. Akasema, natamani nije nione watoto wako. Kuna wakati ilifika hatua nyumbani walikuwa wakitaja jina langu, watoto wakifanya fanya vurugu, wanasema Elia. Wakinitaja mimi tu Elia, watoto wanakaa kimya. Nikaja nikakua. Nilipokuwa sekondari, niliwahi kuongea na binti moja mahali akiwa amefanya uovu. Na mimi nilikuwa naona naongea naye jambo la kawaida kabisa. Akaniambia, kaka Elia, unajua tena mama yake alikuwa ananiita niongee na yule binti. Alikuwa na tabia sio nzuri. Kipindi hicho ndio nimekuwa mwenyekiti tu wa UKWATA. Nikakaa naye kuongea naye vizuri. Yule binti akasema, mwenyekiti wa UKWATA, yani una maneno makali. Ni bora ungenichapa, lakini si maneno yako. Mimi nikaanza kufuatilia shida ni nini, mbona nimeongea kawaida? Ni kawaida sana. Nikaja nikaoa. Nilipooa, mke wangu akaniambia, unajua ni mkali sana. Nikaja nikawa mchungaji. Nilipokuwa mchungaji, uliza usharikani. Mji Mwema, tumekaa kwenye vikao, jambo lisipoenda vizuri, ninaweza nikasema kawaida, hiki kitu si sawa, hiki si sawa. Anatoka anasema wewe mkali. Na wale wengine wanaenda mpaka kusema mahali wewe ni mkali. Sikiliza, nilipopata ufunuo huu nikaanza kufuatilia jina la Elia. Tumejichanganya wenyewe huko. Ni kweli kuna unabii ndani yake, ni kweli kuna kukemea dhambi ndani yake, na uwezi kuniondoa katika kukemea dhambi. Mpaka kuna watu wananifuata, dogo, ukae kimya, unajiharibia maisha. Maana siwezi, mtu anapofanya uovu siwezi, hata kama una cheo, hata kama una umri mkubwa, nitakwambia tu hii ni dhambi, huu ni uovu, siwezi kuvumilia. Jina, muulize jirani yako, jina lako wewe nani? Alafu cheki kutoka Elia huku mna amniti Elia, mnaita mchungaji Simba. Hivi ushawahi kumuona simba mpole? Hakunaga simba mpole. Kwa hata ukienda uwanjani ukakuta watu wanang'oa viti, ukicheza na simba mjiandae. Huo ni utani tu wa mpira. Bwana asifiwe. Akawekwa Petro yuko pale. Ndio maana Petro akafika hatua akamkana Yesu, lakini kwa sababu ni jiwe bishi, akamkana Yesu, kaja karudi tena kuomba radhi kwa Yesu, kasimama tena. Yuda akamkana, akamsaliti Yesu, kajinyonga. Petro ajinyongi. Wewe unajinyonga, unamwacha Yesu. Kuna haja gani ya kufa? Unakufa na wai wapi? Petro kamkana Yesu tena mara tatu kama Yesu alivyosema, lakini baadaye Baba nisamehe. Wamesameheana, amerudi. Asifiwe. Usipojikwaa kwa ulimi utajikwaa kwa mambo mengine. Kwa hiyo wewe rudi kwa Yesu. Wakati wao hawataki urudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu. Shida ya kanisa leo, watu wakimwacha Yesu ndio mbio. Mnakaa na binti kwenye morning glory, haleluya Bwana, haleluya. Ghafla mimba anaacha morning glory. Anakusamehe dhambi nani? Wewe njoo tena, njoo kwa misifa na kitumbo chako, hadi mchungaji anajua kabisa hauna ndoa na kitumbo, lakini tukikuta unaomba Baba nisamehe dhambi zangu, nisamehe, utaondoka hapo umesamehewa kuliko wale wanaojiona watakatifu. Sasa mabinti nisamehe, na watu wengine msije mkaenda kubeba mimba ukasema mnakumbuka mchungaji Simba alisema. Usifanye makusudi, lakini kama kuna dhambi imetokea, rudi kwa Yesu. Bwana asifiwe. Of course nitaka nizungumze pointi mbili, lakini basi tuhitimishe tu kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 4:19 mpaka 22. Samueli wa kwanza mlango wa 4:19 mpaka 22. Nihitimishe kwa kukwambia lifuatalo kwa habari ya kuombea jina. Samueli wa kwanza mlango wa 4:19 mpaka 22. Kuna mama mmoja alikuwa mjamzito. Vita ikaendelea kwenye taifa la Israeli. Siku ile ya vita, kilichotokea, mume wake akapigwa akafa. Tunaenda pamoja kanisa. Na sanduku la agano likatekwa. Bila shaka sidhani kama mkwe wake alipona katika vita. Lakini wakati alipopokea hizo taarifa za misiba mfululizo, Biblia inasema akapatwa na uchungu. Alipopatwa na uchungu, wazalisha wamekaa pembeni wanamsaidia kujifungua.
Katika kitabu nimeshasema cha Samuel, ndio? Wakati hapo anajifungua, na sisi tunaelewa mwanamke ana uchungu, lakini akipata mtoto uchungu unakata, anakikumbuka kitoto chake, yani mtoto ndo anayemfariji, anafarijiwa na mtoto. Alipojifungua namna hiyo, wenzake wanamwambia usiendelee kulia kwa habari ya msiba, jipe moyo, umejifungua mtoto. Wakunga wanafurahia. Biblia inasema yule mama hata kumtazama, hakutaka kumtazama. Alafu akasema hivi, huyo mtoto jina lake nani? Ikabodi. Mnanielewa kanisa? Mtoto anazaliwa, anasema hata kumwangalia hajamwangalia, anasema jina lake tumuiteni Ikabodi. Alipotoa jina la mtoto Ikabodi, yule mama akafariki. Mnanielewa kanisa? Waliobaki wanambeba mtoto. Oh, Ikabodi, Ikabodi, Ikabodi. Kanaanza kutembea tembea hivi, Ikabodi, Ikabodi njoo. Ikabodi njoo. Tafsiri ya Ikabodi maana yake nini? Huo utukufu wa Bwana umeondoka, umeondolewa katika Israeli, kwa sababu sanduku la Bwana limechukuliwa. Kwa tafsiri ya Ikabodi, utukufu umeondoka. Sasa cheki, ghafla Ikabodi unafanya naye kazi, uko naye ofisini, mkiita Ikabodi njoo, maanake utukufu wa Bwana umeondolewa. Ukienda ukimwoa Ikabodi, umeoa, utukufu wa Bwana umeondolewa. Hakuna kitakachoendelea kwa sababu huyu ni Ikabodi. Umemchukua Ikabodi, umemweka kwenye biashara yako, umempa Ikabodi akakuchungia mifugo, utukufu utaondoka tu. Mnateseka, mnateseka, shida ni Ikabodi, shida ni Ikabodi, ni Ikabodi, Ikabodi. Utukufu wa Bwana umeondoka. Ninakuombea katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Yoyote ambaye amekuwa karibu na wewe ambaye ana tafsiri mbaya ya jina, Mungu akusaidie ukae mbali naye, na Mungu akusaidie uweze kushinda katika jina la Yesu. Amen.
Hatukuja mikono mitupu, tumekuja na sadaka. Tunapokutolea sadaka hii uipokee, e Bwana. Pokea ikiambatanisha na mioyo yetu yenye unyenyekevu ya kukuabudu wewe. Baba, sadaka hii ikafanye huduma ndani ya kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Tubariki sisi sote e Bwana, hata tunapoondoka kwenda kwenye majukumu yetu sehemu mbalimbali, tunapopita barabarani, utuepushie na ajali ya kila aina. Utulinde, utushike kwa mkono wako, utupe ujasiri wa kukutumikia wewe katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Karibuni tumtolee Mungu sadaka zetu.